Naweza nikakuruhusu uendelee naye, lakini aliyemsaliti baba yako aweza akakusaliti wewe pia. We jua nyama ya mtu, punguza sauti hii. We jua nyama ya mtu, aliyekula nyama ya mtu haachi. Akimaliza ya yule uliyemjua ni adui yako, atakutafutia kisa wewe, atakufanya kuwa adui ili akuhalalishe kukula.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakujia na title ambayo inasema kwamba uovu ni uovu, haijalishi umetendwa na nani. Uovu ni uovu, dhambi ni dhambi, haijalishi imetendwa na nani. Na nimesema tangu awali ya kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anaruhusu watoto wamtetee kwa kutumia uongo. Sasa nimesikia baadhi ya tuklipu, nimesikia kwa uchache sana. Nimeona kaka binti kanakoitwa Kasifa kamesema mimi nilikanunulia simu, kwamba nilimtumia baba pesa amnunulie simu. Nilituma pesa nyingi hapo kambini. Kama pesa yoyote ambayo nilikuwa natuma hapo ilikuwa kwa ajili ya kutongoza. Je, nilimtongoza na mama? Kwa sababu mama naye pia niliwahi kutumia pesa kwa ajili ya nani za injili na vitu kadha wa kadha. Kuna wavulana kadha wa kadha hapo niliwanunulia simu na wenyewe je, niliwatongoza? Ndio maana nimesema nyie hamna ushahidi wowote, hamna lolote na hamna lolote ambalo mtakaloongea litakalo make sense. Ila ninachojua kinachoendelea sasa hivi ni kujaribu kujikinga, ni kujaribu kumkinga baba. Nami nimeshaambia sina ugomvi na baba. Ninachotaka ni baba ageuke. Ulisema kwa habari ya Zawadi Blandini. Kuna watu wengi wananiandikia message, mimi ni kikosi kazi, mimi ni hivi. Na kwani kumwandikia mtu na kumwambia mimi ni kikosi kazi ndio kumtongoza? Yaani kuna vitu vingine ambavyo unapoongea wewe unajiuliza mara mia mia, sema hili linakuweje hili. Sasa hebu niachane na hawa machawa hawa. Nimeona mpaka Arnold amejaribu kuedit, anasema mwe mpaka umefikia kwa kuedit hivi, mbona wote kuedit tunaweza tena hata vibaya kuliko hapo. Lakini yote na yote ni makosa ya baba, ni makosa ya baba. Najua anajua, mshuhudie kwa ajili ya uongo huu, lakini huu uongo mbeleni hapo utawakosti sana, utawakosti sana. Sijaanza, nimeshawaambia hii kitu sijaianza kwa kukurupuka, itakuja kuonesha wazi uongo wote unaokuwa unaendelea hapa. Nimewaambia hivi, kama kina Kuhani wa Kalambo mliwaweza, sio mimi. Mimi ni shughuli nyingine, mimi ni shughuli nyingine. Sasa tukae tucheze game. Shuhudieni mauongo mengi. Berta amesema eti, nimesikia Sifa amesema kwamba niliwahi kumpigia Berta. Mimi nakumbuka mara ambazo niliwahi kumpigia Berta nilikuwa naongea na nilimzaa mtoto wa kike anaitwa Nathali, yuko Uganda. Na nilipokuwa naongea naye mara nyingi nilikuwa nauliza maendeleo ya hao watu. Sijajua sasa hapo mmejipanga pangaje, lakini ninaomba evidence ya hiyo kitu hiyo. Na uzuri zaidi, hiyo pesa ambayo mnasema nilituma haikuja moja kwa moja kwangu, ilienda kwa Christella, ilikaa siku nyingi kwa Christella, baadaye ikaenda kwa baba. Sasa sijajua, na wakati huo ninafikiri ndo wakati Christella alinunulia baadhi ya makamanda mabuti na mimi nikanunulia baadhi ya watu simu. Sasa sijajua wakati huo unasema ni wakati gani. Ila yote na yote, mambo yote yatakuja kujipanga huko mbeleni, ila tunaomba evidence. Maneno tu yenyewe hayatoshi. Ila mimi narudi kusema kwamba nisome kitabu hiki cha Methali kabla sijasoma kwenye somo huku ambako nataka nizame sana. Nisome kitabu cha Methali sura yake ya 19 na mstari wa 5. Nisikie maandiko hapa yanasema nini? 19:5 Methali. Anasema hivi: shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Shahidi wa uongo akosi ataadhibiwa. Shahidi wa uongo akosi ataadhibiwa. Kwa hiyo shuhudieni uongo vyote mnavyojua. Mimi najua Tangu niingie kikosi kazi sina ila yoyote nilowaifanya. Sina lolote. Ndio maana ninajua mtaishia kuedit ama mtaishia kuongea miji maneno tu ambayo hatakuwa na ushahidi. Huyo Zawadi mnamsema Zawadi Blandini, baada ya yeye kuongea, baada ya kusema kwamba mtumishi fuata mwongozo, mimi mwenyewe nilimwandikia mama. Nikasema kuna mtumishi nilimwandikia nikajitambulisha hivi, akasema kwamba hawaruhusu hili jambo, na hapo ndo ilikuwa ni mwisho. Lakini baada ya hapo pia tuliendelea kuongea na Zawadi. Sasa nirudi kusema hivi kwamba ukiwa ni shahidi wa uongo kama kina Bertha, sababu Bertha anaona amejitoa sasa kuwa shahidi wa uongo. Shahidi wa uongo haikosi hatakosa adhabu. Hii ni Biblia imesema, sio mimi. Sasa nyie shuhudianeni uongo. Nilimtumia mama audio nikasema, oh, mabinti wana nini? Ah, mabinti wana nini? Yaani habari zangu za kuchumbia nilimwambia mama na baba tangu mapema. Ndio maana hata wenyewe watawashangaeni sana. Yaani kweli swala tu watawashangaa sana, lakini kwa sababu sasa hakuna jinsi, lazima watetewe. Ndio maana sasa ni lazima wanyamaze tu. Lazima wanyamaze tu. Sasa mambo haya mengine ya editing ya kina Arnold wameedit, mimi haya yote hayanipi shida, naona ni namna yote ya kushindwa. Sasa naona ameachia machawa na manyumbu waweze kubwatuka. Bwatukeni, bwatukeni. Toeni maklipu mengi lakini tu yawe na ukweli ndani yake. Tofauti na hapo, haya maongo mnayoongea leo, kila mtu atakuja kujua huko mbeleni kwamba mnachoendelea nacho sasa hivi sio kweli ya Mungu. Sio kweli ya Mungu. Sasa ninakuja leo na title ambayo inasema baada ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa kufariki, kikosi kazi na Mbarikiwa kwa ujumla wameamua kumwacha Mungu na kuendelea na Mungu wa mazoea. Ninaposema Mungu wa mazoea, ni Mungu ambaye tulikuwa tunaingia kanisani kila siku, tunaombaga masaa mengi, tunahubirianaga neno muda mwingi, lakini anabaki ni Mungu wa mazoea. Na ipo wakati unasimama naye, ipo wakati unahubiri, ipo wakati unaomba, unajiona kwamba uko vizuri, lakini kumbe kinachobaki ni mazoea. Ule uhalisia wenyewe tayari umeondoka. Ndio maana kuta vitu vingi ukiviangalia kabisa kwa asili ni kama vimepoteza sura yake. Mimi nampenda pasta na hata kuja apate mtoto kama mimi. Nimesema wengine wote wachafueni, sio mimi. Mimi hamwezi mkanichafua kwa namna yoyote, kwa sababu najua sina ubaya. Maisha yangu yote yako wazi kwa pasta, yako wazi kabisa. Na hata mama ni shahidi, wote ni mashahidi. Ndio maana pasta, mimi nataka pasta aongee. Nataka pasta aongee. Nijue kama pasta naye ni muongo. Nijue kama pasta naye ni muongo. Nataka pasta aongee. Sio machao hawa, hao wote machao wote hawajui lolote hawa. Nataka pasta mwenyewe aongee. Ndio mimi nataka aongee. Sasa anasema hivi, mimi nasema hivi, baada ya mtoto kufa, kikosi kazi tumeamua kumwacha Mungu. Sasa hapa ninachotaka kuongea ni kwamba kitendo cha kujaribu kwanza kusema uongo kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndo ambaye amehusika kwa kumuua mtoto, moja ni uongo, alafu mbili ni jambo ambalo unamdhalilisha mtu ambaye hana hatia. Biblia inasema kwamba shahidi wa uongo hatakosa adhabu. Shahidi ya uongo hatakosa adhabu. Sasa sisi leo, kwa sababu wote tumeshapandikizwa roho ya uongo, kila anachoongea pasta lazima tufuate. Kwa nini? Kwa sababu moja, inatakiwa tukubaliane na anachoongea kama kikosi. Kwa sababu hiyo tutajikuta wote tunakosea, na hata kama Mungu akiamua kunyonga nyonga mmoja kati yetu, tutajikuta wote tuna mwisho mbaya kuliko ambao labda pengine tungemaliza huko nyuma. Wengine mtajuta sana hata mngekufa mapema, kwa sababu kwa picha inayoendelea sasa hivi hakuna Mungu tena iko kazi, hakuna Mungu tena. Kinachoendelea sasa ni mautani tu haya. Kama ujinga kama huu unaendelea, yani watu sasa hivi wanachohubiriwa ni serikali mtoto, serikali mtoto. Mimi kama pasta nataka twende sawa, achutame, aache maovu haya, aache. Madhabahuni sio mahali pa kuongelea mambo ya mtoto kila wakati. Madhabahuni sio mahali pa kuongelea mambo ya serikali kila wakati. Ifike mahala tujue ya kwamba kuna mambo ya mtu binafsi ambayo hayo alitakiwa kuyaishi yeye mwenyewe. Sasa nikusomea hapa kwenye kitabu hiki cha Mhubiri. Kwanza nianze kusoma Kutoka. Nianze kusoma kitabu cha Kutoka hapa.
Kutoka 32 mstari wake wa 13. Biblia inasema, nisome 12. Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda maovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa kutoka juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Anawaambia tena 13, mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watarithi milele. Conversation ya Mungu na Musa. Mungu ameona wana wa Israeli wanaasi, anasema Musa, hacha niwaue watu hawa. Musa anageuka anasema, Mungu, ili jambo silo, huu ni uovu unaowaza. Sasa kama Musa alimwambia Mungu anawaza uovu, pasta atende uovu, mimi nione? Hapana. Amna, hiyo ni shughuli nyingine. Mimi sio huyo, mimi sio nyumbu kiasi hicho. Mimi ninachoomba pasta, kuna vitu ambavyo lazima aachane navyo, aendelee na alichokuwa anaendelea nacho. Na ikumbukwe, nimeshawaambia baada ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa kufa, Mbarikiwa ni kama atulituli, yani yupo yupo tu. Sasa hivi kila yeyote anayeongea kinyume naye anamdhulia vita, anamdhulia vita. Mimi sitishwi na kuongea hayo. Mimi nasema hivi, kama mnasema hapo nilituma pesa ya kutafuta binti, kwanza moja nilikuwa nimeshachumbia, na mama anajua, baba anajua, mama anajua, baba anajua. Waende kwenye Telegram, niliwajulisha tangu mapema. Nakumbuka message ipo kuna, nadhani nitapiga hata screenshot, nitawaonesheni hapa. Nilimwambia mama kwamba tayari nimechumbia, nilimwambia. Sasa utu tukina Betha, utu tukina Sifa, utu mimi akina Zawadi Australia. Wa nini? Niwapeleke. Ujinga mwingine unaangalia tu unasema Mungu mwenye. Haya, lakini mimi nataka tu kuwakumbusha kwamba shahidi wa uongo hatakosa adhabu. Hatakosa adhabu. Mnajua kifo kipo. Kama kifo kipo kinakuja na kila mtu atalipwa sawa na matendo yake. Biweza kwamba sisi wote tutakufa, lakini kila mtu atalipwa sawa na matendo yake, yakiwemo haya mnayoyashuhudia leo. Roho zenu zinajua wazi. Ndio maana nimesema tusiseme tu maneno, toeni ushahidi hapo, wanaotizama waone ushahidi, sio maneno tu ya kuboboja haya, sio maneno tu. Ndio maana mimi nataka pasta aongee, nijue kama pasta naye ni muongo, japokuwa ameshaongea mauongo mengi hapo nyuma, ila nataka ili nalo nijue kama pasta ni muongo. Mimi sio nyumbu kiasi hicho. Tunaomba evidence, watu wa Mungu. Nirudi nisome kitabu sasa cha Samueli. Nisome kitabu hapa ambacho kidogo nitataka mnielewe. Nasema pasta baada ya yote ameamua kuacha njia, ameamua kurudi. Na ikumbukwe kwamba sisi tulitakiwa kuendelea pamoja na matatizo yote. Sasa nikusomea hapa habari za mtu mmoja hapa, Samsoni. Samsoni anasema hivi, Mungu hapa story nianzie pazuri hapa. Okay, anasema hivi. Kisha akasema, ni 16:20. Kisha akasema, Samsoni, wa Filisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Haya ndio ya kikosi kazi sasa. Mnadhani kwamba mnaweza tu mkatokea popote mkafanya lolote, lakini hamjui kwa ajili ya mlioyaanzisha ya hovyo Mungu ameshawaacha. Ndio maana tunabaki tu wazee wa kulalamika, ila kinachoendelea chenyewe sio tena wokovu. Ndio maana mimi nilikuwa sijui kama mnasemaga uongo. Yaani Ila nilianza kujua kwamba mnasemaga uongo wakati mlipokuwa mnaongea na Kuhani Mwakalambo kwenye simu. Nilijua kwa sababu pale uongo ambao ulitumika pale ni moja, kuna mtu pale ajifanyisha kwanza kuumwa, mkaanza kusema uongo, mkaanza kudanganya, na uongo ni dhambi kama dhambi zingine. Nimeamini tena kwangu. Zamani mlikuwa mnaongea kwamba niliongea na Betha, nikamtumia Betha hela, nikamtongoza Betha. Leo hii mmegeuza, mmesema alikuwa sijui Sifa na Zawadi, sijui Zawadi aongee. Zawadi aongee. Kama kweli alikuwa hivyo, Zawadi aongee. Ama nyewe wenyewe toeni ushahidi. Unajua sasa pastor sasa hivi Mungu amemwacha, ukweli tu yani. Mungu amemwacha, na kama Mungu amemwacha anabaki na kule kujiamini kwa kwamba niliokoka mwaka 2000. Niliokoka mwaka 2000, nina uwezo wa kutoka. Lakini mzee, Mungu amekuacha sana. Mengi ambayo uliyazungumza ukiyachunguza, ukiangalia, wewe mwenyewe pitia klipu zako, utakuta kwenye hizi klipu hakuna Mungu tena. Sasa kikosi kazi baada ya mtoto kufa, tumeamua kumwacha Mungu. Ingekuwa vema tukumbuke ni mapito. Akina Ayubu walifiwa, akina Daudi walifiwa. Mungu alipiga mtoto wa Daudi, lakini Daudi hakuacha Mungu. Ndio maana unasikia kauli nyingi za pasta, kama ni hivi Mungu niue, kama ni hivi Mungu nifanye hivi, kama ni hivi Mungu nifanye hivi. Ni kwa sababu baada ya mtoto kufa pasta haoni tena la maana. Ndio maana nimewaonya sana wana kikosi, muwe makini sana, mfuate neno la pasta na sio maneno ya pasta. Niliongea na nitazidi kuongea. Kinachoendelea sasa hivi, atawapandikizia roho ya chuki, mchukie watu ambao mkustahili kuwachukia. Umesaidiwa pesa, umenunua simu, unaanza kusema unataka kutongoza, rudisha pesa yangu hapa. Nahitaji sana, kama ilikuwa ngapi hata sikumbuki. Hapa nimuulize Christella. Tuma pesa yangu hapa, rudisha pesa yangu hapa. Nina shida nayo. Unajua kuna vitu, kuna watu unawasaidia alafu lini niliokutamkia? Lini leo kutafuta? Hicho unasema na unasema kwamba tulikuwa na engineer sijui mama akaanza kuongea na mimi. Aliyejileta kwenye screen alikuwa nani? Alianza kumuongelesha mwenzake alikuwa nani? Kumbe watu mna mawazo mama, unajiona uzuri gani binti? Unajua? Haya bana, hebu haya niache nisije nikaanguka rohoni. By the way, nirudi kwa pastor. Baba, mimi ningekuomba rudi kwenye njia. Rudi kwenye njia, rudi kwenye injili ambayo ulihubiri zamani. Zamani ulikuwa moto, sasa hivi umepoa sana. Yaani sasa hivi umejaa malalamiko tu, wala sio tena neno la Mungu. Malalamiko tu ndio unajana nayo. Sasa ningeomba sana urudi kunjia, urudi kwenye njia. Urudi kwenye njia, na hao watoto hao mapanya hao wanaofuga hawa, waambie waache kushuhudia uongo. Waambie waache tabia hizi, hizi zitawapeleka pabaya hizi. Nimeshawaambia mimi ni mtu mwingine kabisa. Mimi sio jinga kama mnaofikiria nyie. Mimi sio jinga, hapana, sio chenga. Ninajua ninachokifanya barabara. Ninajua. Na nasubiri pasta ongee. Mimi pasta ndo ambaye namsubiri. Nyie wote mapanya nyie, ngoja niwaache tu hivi. Lakini pasta ndo mimi namgoja. Pasta ndo mimi namgoja. Kwa hiyo leo nataka tu niongee kwamba Kikosi Kazi tuliamua kumwacha Mungu baada ya mtoto kufa. Ila naomba niwaambie kwamba tumrudie Mungu. Turudi kwenye njia, turudi kwenye ibada ambazo tulikuwa tunaomba kwa tafakari ya kutusaidia kuishi vizuri. Sio hizi za malalamiko za leo hizi. Sio hizi za malalamiko hizi. Sio hizi za kila saa unazungumza vitu vya ajabu ajabu madhabahuni. Sio hivi. Sio hivi. Madhabahuni sio mambo, sio mahali pa kufanyia mchezo, hapana. Sio mahali pa kufanyia mchezo na ni michezo, hapana. Neema ya Kristo iwe nanyi popote pale mliposikia sauti hii. Amen.